Rais Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipozungumza na wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Unguja na Pemba ambao walifika Ikulu kwa ajili ya kumuaga sambamba na kumpongeza kwa uongozi wake uliotukuka wa miaka 10 ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa katika maisha yake yote ya uongozi serikalini, wazee wa CCM walimpa ushirikiano mkubwa, hali iliyopelekea Zanzibar kupata mafanikio, hivyo ataendelea kuwajali na kuwathamini. Rais Dr. Shein amesema kuwa wazee wa CCM ndiyo njia yake ya uongozi, kwani aliishi nao vizuri kwa kutambua mchango wao mkubwa katika taifa hili. Pamoja na hayo, makamu huyo mwenyekiti wa CCM Zanzibar amewahakikishia wazee hao wa CCM kuwa ataendelea kukitumikia chama hicho hata baada ya kustaafu katika wadhifa wake wa urais wa Zanzibar. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuendeleza amani, utulivu na umoja miongoni mwa wananchi wa Zanzibar, huku akiwaelezea wazee hao kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga vyema katika kukabiliana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Naye mwenyekiti wa Baraza la Wazee Zanzibar Bi Khadija Jabir Mohamed amempongeza Rais Dr. Shein kwa kuwafanyia mengi mema wazee hao wa CCM pamoja na wazee wote wa Zanzibar. Mapema katibu wa baraza hilo la wazee Zanzibar, Waziri Mbwana Ali, akasoma risala ya wazee hao ambapo amesema kuwa Rais Dr. Shein amechukua jitihada kubwa ya kufanya kazi vizuri na kufanikisha maendeleo ya Zanzibar ndani ya kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.